Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Tumeshuhudia Simba Sports Club ikipoteza mbele ya Al Ahly katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza. Simba katika uwanja wake wa nyumbani imekubali kufungwa na Al Ahly licha ya msemaji wao Ahmed Ally kusema wao watafunga katika mchezo huo, lazima Al Ahly apasuke katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini mambo yamekuwa ndivyo, Simba kupoteza mbele ya Al Ahly bao 1-0, hivyo wana mlima wa kupanda kule Cairo International Stadium kwenda kumtoa Al Ahly katika uwanja wake wa nyumbani, na wanatakiwa wamfunge kuanzia mabao 2-0 ndipo atamuondoa Al Ahly katika uwanja wake wa nyumbani. Je, Simba ataweza? Mzee wa Jambia baada ya kutamatika mchezo huo, yeye anasema kwenye hatua ya makundi Simba wameshika nafasi ya tatu kwa matumizi mabovu ya nafasi nyuma ya Al Ahly na Pyramid. Abdallah Benchikha kutoanza na Jobe au Fred Michael kwenye mechi muhimu kama ya jana ni namna nyingine ya kuambia wamesajili magarasa. Hii mechi Yanga Afrika hawapotezi. Ni mechi ambayo ilikuwa na msisimuko, ni mechi ambayo ilikuwa kubwa kwa maana ya Simba walihitaji zaidi kupata matokeo katika mechi hiyo ili kuweza kupata aweni ya kwenda hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe Al Ahly amekuwa akisumbua Simba mara nyingi zaidi wanapokutana na amekuwa akitolewa na Simba na amekuwa akiwatoa Simba katika hatua mbalimbali za Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hivyo sio mgeni kwa Al Ahly. Simba wamecheza chini ya kiwango na hatimaye kupoteza mchezo huu mbele ya mashabiki wao, mashabiki zaidi ya 50,000 ambao wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kuisapoti timu hiyo, lakini mpira waliocheza Simba ni mpira wa kiwango cha chini zaidi hadi kufikia wachezaji wa Al Ahly kuanza kuwadharau na kusema bado ana safari ndefu ya kufanya katika kujiandaa zaidi kupambana na kupata matokeo katika mechi ngumu ambazo wanakuwa wakizicheza. Mzee wa Jambia yeye anasema kuto kuanzisha Pa Omar Jobe lakini pia na Fred Michael ni kutoa taarifa kuwa wamesajili magarasha. Hivyo jana Simba tumeshuhudia wakianza kucheza bila nambari 9, wakicheza na false 9 na kupoteza katika mchezo huo. Hivyo hakukuwa na haya maingizo mapya ambayo wameyasajili katika dirisha dogo Pa Omar Jobe lakini pia na Fred Michael ambao ni nambari 9, lakini hawakuanzishwa katika mchezo huo. Ni wazi kuwa Simba wamesajili magarasa, hivyo hamna namna yoyote Simba kupoteza katika mchezo huo. Ni ubovu wa timu hiyo, lakini pia kutokuwa na muunganiko mzuri. Tumeona wakicheza chini ya kiwango kikubwa, wamecheza chini ya kiwango, hivyo kuweza kuwatoa machozi mashabiki ambao walijitokeza kwa wingi kuisapoti timu hiyo katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga nao leo wana mzigo mbele ya Mamelodi Sundowns katika dimba la Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 3 usiku. Nini kitatokea? Dakika 90 zitaamua mchezo huo. Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa kimewafelisha Simba Sports Club mpaka wanapoteza mchezo huu muhimu katika uwanja wa nyumbani, katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na hatimaye wana mzigo wa kupanda kule Cairo International Stadium. Tusubiri tuone nini hasa kitatokea kule Cairo. Tuandikie kwenye upande wako wa maoni nini hasa kimewafelisha Simba, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.